E bwana, mainfluencer wakubwa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia hapa Tanzania, Mwijaku pamoja na Baba Levo wameweza kuvaana tena kwenye mitandao ya kijamii haswa huko Instagram, IG. Hapo mwanzo tunafahamu kwamba Mwijaku alimvaa Diamondplatnumz baada ya Diamondplatnumz kuposti video clip akiwa kwenye moja ya show kubwa sana ya Chris Brown. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz yuko zake huko Marekani, alitoka kupiga bonge moja la show katika show ya Summer Jam pale Marekani. Baada ya hapo Diamond akaonekana bwana kwenye show ya Breezy Chris Brown. Baada pale Diamond akaposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa IG kupitia Insta story. Baada ya hapo mambo yakaanzia hapo. Mwijaku kama ilivyokuwa kawaida, kila kitu atakachofanya Diamondplatnumz kwake kinakuwa ni tofauti. Baada ya hapo akaweza naye kuweka Insta story kupitia IG pale na kusema kwamba naona umeenda kujifunza kukopi na kupesti kwa wanaojua uko duniani, akimaanisha kwamba Diamond pale wakati anatizama show ya Chris Brown, Breezy alikuwa akijaribu kukopi baadhi ya vitu, kisha Mwijaku akamalizia kwa kuweka emoji, kisha akaondoka zake. Baada ya hapo Baba Levo tunafahamu yuko upande wa Diamondplatnumz. Baada ya hapo bwana yeye Baba Levo akaenda kumjibu Mwijaku akamwambia kwamba wewe Mishepu kaa kimya, usichokijua ni kwamba Diamond hapa amekuja kuweka urafiki. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz pale wakati uko pale akaenda backstage akaenda kupeana hongera ama pongezi na Davido. Tunafahamu Davido naye alipanda katika jukwaa lile, kwani yeye ana urafiki mkubwa sana na Breezy. Yeye Baba Levo akamaliza hivyo. Sasa inaonekana kabisa kwamba yeye Baba Levo anachukulia kwamba Diamondplatnumz pale alienda kuweka ule urafiki, kwani Chris Brown ni msanii, Davido ni msanii, wote wanafanya kazi moja, si vinginevyo kama yeye Mwijaku anavyochukulia kwamba Diamond pale ameenda kukopi, kuchukua ujuzi kwa wataalamu wa zile kazi kama Chris Brown. Sasa kuna session ya comment hapo chini, drop comment yako kwa hichi ambacho tukianzia kwa Mwijaku ambacho ameweza kukisema. Ni kweli Shema Ansul Diamond pale alienda kukopi? Hii ni Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye. Bye bye.